MRISHO MPOTO ameambulia matusi mara baada ya kuweka utani uliohusisha klabu ya Yanga hii leo. Kumbuka kwamba hivi karibuni klabu ya Yanga walikuwa na mchezo ambao walikuwa ugenini wakicheza na klabu ya Simba katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini mchezo ule uliweza kuahirishwa kutokana na sababu ambazo hazikuwekwa hadharani. Sasa kama unavyofahamu, siku ya kesho ni siku ya Idi, lakini wengi walitarajia siku ya leo Alhamisi ndio ingekuwa siku ya Idi. Na kama unavyofahamu, klabu ya Yanga iliondoka siku ile ya mtanange huo ambao ulipelekwa mbele kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na TFF ambayo iliwataka Yanga na Simba kucheza mchezo huo majira ya saa 1 za usiku, ambapo mchezo wa awali ulikuwa uchezwe majira ya saa 11 za jioni. Na Yanga waliweza kuondoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pasipo kuchezwa kwa mchezo huo kwa kudai kanuni zinasema kwamba kuahirishwa kwa mchezo kunapaswa kufanyike masaa 24 kabla ya mchezo kufanyika. Sasa kilichomkuta MRISHO MPOTO ni kuweka posti ambayo kwa kuhusisha sikukuu ya Idi ambayo itafanyika kesho na tukio la Yanga kugomea mchezo wakidai kwamba wamepewa taarifa baada ya masaa 24. Sasa MRISHO MPOTO ameandika, kwa ninavyojua Yanga leo watakula Idi. Haiwezekani taarifa ya Mufti iletwe chini ya saa 24. Akiweka vialama vya kucheka kuashiria kwamba ni utani tu. Sasa wengi kutokana na hilo wamekuja juu na kumponda MRISHO MPOTO kile alichokiandika. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimeandikwa na watu mbalimbali katika ukurasa huo wa Instagram wa MRISHO MPOTO akiweka posti hiyo. Shaibu Hussein anasema kwamba halafu unajiita kioo cha jamii, unaposti ujinga tu, akimponda hivyo MRISHO MPOTO. Shaban Grill yeye anasema kwamba nilikuwa najiuliza muda mrefu kwa nini huwa unatembea peku, kumbe, akiweka neno ambalo si zuri kulitamka hewani. George yeye anasema kwamba ukishaona mwenye upara uwalaza alafu kusokota rasta basi tujiandae kuswali, dunia imeisha, akimtagi MRISHO MPOTO. Vumi Shegi yeye ameandika tu umetumwa wewe. Jafari Abdul yeye ameandika ala lazima wale, akimaanisha kwamba akiunga mkono kile alichokiandika MRISHO MPOTO. Wengi wameandika. Ali Chumila yeye anasema na tunakujua wewe, baada ya kutembea bila viatu leo utatembea bila nguo, akiandika hivyo ujumbe wa MRISHO MPOTO katika comment hiyo ambayo akionekana kwamba hakupendezwa na kile alichokiandika. Roger Mwachali anasema kwamba wazee wa kanuni, akicheka pia. Grace Official yeye anasema ila mjomba. Fundi Tyre Designer yeye anasema kwamba hii kali mjomba. Wengi wameonekana pia wakifurahishwa na kile ambacho amekiandika MRISHO MPOTO, na wengine wakitania kwa jina la Utopolo. Mjomba na wewe ushaanza unafiki, anaandika William katika ukurasa wa MRISHO MPOTO. Shebi Alex anasema acha unafiki, akiandika hivyo. Haya, Bahati Simioni, wewe unaonekana ushaiva, ameandika katika ujumbe huo wa MRISHO MPOTO. Mufti hajafuata kanuni, ameandika The Prince katika ukurasa wa MRISHO MPOTO. Na wengine walioandika ni Mkoi Junior, yeye anasema kwamba chawa mwenda zake, ameandika tu ujumbe huo kuonyesha kwamba anaunga mkono kile alichoandika MRISHO MPOTO. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu kutokana na kile alichokiandika MRISHO MPOTO. Wewe unaonaje kwa kile alichokiandika MRISHO MPOTO hii leo kwa kuwafananisha Yanga na kuahirishwa kwa mechi yao dhidi ya Simba, lakini akifananisha sikukuu ya Idi ambao wengi walizani itafanyika leo lakini kumbe ni kesho, kwa kuandika kwamba kwa ninavyojua Yanga leo watakula Idi, haiwezekani taarifa Mufti iletwe chini ya saa 24. Comment hapo chini na subscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.